Sawa Eric, uko vizuri?
Uko vizuri, uko vipi lakini mwanangu?
Niko poa mwanangu.
Upo salama?
Kabisa.
Nashukuru sana.
Hongera sana bana, kitu ambacho umekifanya sio mchezo.
Nashukuru bwana, yani imekuwa ni safari.
Labda tu kwa kifupi, safari imekuwa vipi? Kwa sababu bana, watu wengi hawaamini kwamba mtu anaweza kutembea kutoka Nairobi mpaka Mombasa.
Nimesikia watu wakisema saa hizi kukosa fare si jambo.
Aha. Aha.
Watu wengi wanasema ah, kumbe nikosa fare hata Christmas.
Eh. Eh.
Anaanza kutembea tu tarehe 18.
Eh.
Eh.
Noma sana.
Asante.
Bana, kwa yule ambaye labda hajui nini kabisa kinaendelea. Bana, huu mchakato umeanzaje anzaje idea, lakini pia behind that ni kwa sababu gani?
Sasa tunatembea for a good cause. Tulichagua wakati wa love Valentine kwa sababu tulijua tuna share mapenzi, tuna share love na wale wa Kenya ambao pengine hawajiwezi, pengine wanahitaji kuinuliwa, ushaelewa?
Mhm. Mhm. Eh.
Ndio tukasema tufanye kitu, tutembee nao.
Eh.
So ni kama symbolism, tunatembea nao.
Eh.
So pia tunachanga pesa ya kujenga Sisi kwa Sisi Help and Rescue Center.
Mm. Mm.
Pale kwa tunasaidia wagonjwa, watoto, wamama, vijana, wasichana.
Mm. Mm.
Tutakuwa na shule pale ya sekondaria, lakini ilikuwa ni free.
Mhm.
Tutakuwa na ambulance mbili pale, pia tutakuwa na warehouse, ushaelewa, na hiyo rescue center sasa yenyewe, ushaelewa.
Mhm. Mhm. Okay. Yeah.
Yes, asante na nashukuru bro.
Hongera sana bana. Labda watu ambao umeweza kushirikiana nao labda wamechip in one way or the other katika kufanikisha hii walk ni kama kina nani, kama unaweza kuwa recognize?
Kwa Amosa hao ndio wamekuwa dhamini main, hata tunaenda kwa duka yao pale.
Aha. Eh. Okay.
Tuko na hao wanaitwa Lesante, hao ndio wamekuwa daktari wangu.
Okay.
Tuko pia na yuko wapi yule? Yuko wapi yule? Ule pale.
Okay.
Wale wawili.
Okay.
Wewe Ashigiriri.
Wale wako sehemu gani wale?
Wewe njoo mwanangu.
Yes, tuko na hawa Hash Grill, sio? Yes.
Kuna Ashigiriri hapa.
Aha.
Hao ndio wamenilisha, wamenifikisha chakula, vinywaji, juisi, maji, yani chakula vyote.
Eh. Eh. Mhm. Aha. Eh. Mm.
Yani nguvu niliyo nayo kufika hapa ni Ashigiriri.
Sure. Sure.
Anaitwa Hashimi huyo.
Hongera sana.
Alafu pia tuko na hao ndio Tangent.
Eh.
Hao ndio sasa kule Nairobi wanajenga kila kitu.
Eh.
Ukitaka nyumba wanajenga.
Okay.
Ukitaka kuuziwa wanaitwa Tangent. Pia ni wadhamini wetu.
Okay.
So nasema ni asante sana.
Sure.
Asante.
Hongera sana. Kuna mtu wa kawaida anaweza akajiuliza bana, saa uliwezaje tu kutembea kutoka huko?
Daktari pia huyo.
Je, wewe ulikuwa ni mtu wa mazoezi kila siku ama inakuwaje?
Ah, nilifanya blunder bro.
Eh.
Nimeumia sana.
Pole. Nadhani tutaendelea kushare stories kibao.
Haina shida.
Ehe.
Nashukuru sana bro.
Lakini kama unaweza share changamoto ambazo zimetokea kwa njia apart from huo uchovu nini na nini, ni kama changamoto gani ambazo umekutana nazo?
Pale kama kuna mara tuko tunajua hatufai kutembea, imekuwa ni shida sana.
Oh.
Maana ilibidi tusimame.
Utaingia ndani pale?
Tuingie ndani hapa.
Haina noma. Baadaye. Chifu. Haina vanga, tuko hapa na ERIC OMONDI. By the way, anaonekana amechoka sana hivi. Kama mpiga picha anaweza kuonyesha mazingira hapo, aweze kupata details ya kile ambacho kinaendelea. Yes.
Cheki, ingia tu pale katikati, pigisha Eriko interview akiwa hapo.
Si amesema tuwafanya pale.
Ah. Cheki.
Sawa, acha niongee na nani.
Enda kama wanaogopa hii. Chukua
Nimesikia pale tunafanya moja exclusive. Akifika.
Unajua hii itakula hata kuliko ile ya huko. Hii hapa hii.
Sawa. Njoo, njoo, njoo Ian, Ian njoo. Ian njoo huku. Ongea na Eric tukiwa pale pale, unaweza ongea naye pale pale. Yaani ile na mmoja tukitembea.
Unaweza ya.
Sawa. Su mwalati basi ama mwalati mwambie nyota anataka kuja.
Sawa, Eric. Uko vizuri?
Uko vizuri, uko vipi lakini mwanangu?
Niko poa mwanangu.
Upo salama?
Kabisa.
Nashukuru sana.
Hongera sana bana, kitu ambacho umekifanya sio mchezo.
Nashukuru bwana, yani imekuwa ni safari.
Labda tu kwa kifupi, safari imekuwa vipi? Kwa sababu bana, watu wengi hawaamini kwamba mtu anaweza kutembea kutoka Nairobi mpaka Mombasa.
Nimesikia watu wakisema saa hizi kukosa fare si jambo.
Aha. Aha.
Watu wengi wanasema ah, kumbe nikosa fare hata Christmas. Anaanza kutembea tu tarehe 18.
Noma sana.
Asante.
Bana, kwa yule ambaye labda hajui nini kabisa kinaendelea. Bana, huu mchakato umeanzaje anzaje idea, lakini pia behind that ni kwa sababu gani?
Sasa tunatembea for a good cause. Tulichagua wakati wa love Valentine kwa sababu tulijua tuna share mapenzi, tuna share love na wale wa Kenya ambao pengine hawajiwezi, pengine wanahitaji kuinuliwa, ushaelewa? Ndio tukasema tufanye kitu tutembee nao. So ni kama symbolism, tunatembea nao. So pia tunachanga pesa ya kujenga Sisi kwa Sisi Help and Rescue Center. Pale kwa tunasaidia wagonjwa, watoto, wamama, vijana, wasichana. Tutakuwa na shule pale ya sekondaria, lakini ilikuwa ni free. Tutakuwa na ambulance mbili pale, pia tutakuwa na warehouse, ushaelewa? Na hiyo rescue center sasa yenyewe.
Okay.
Ushaelewa?
Yeah.
Yes.
Hongera sana bana.
Asante, nashukuru bro.
Labda watu ambao umeweza kushirikiana nao labda wamechip in in one way or the other katika kufanikisha hii walk ni kama kina nani, kama unaweza kuwa recognize?
Kwa Amosa, hao ndio wamekuwa dhamini main.
Aha.
Hata tunaenda kwa duka yao pale.
Okay.
Tuko na hao wanaitwa Lesante, hao ndio wamekuwa daktari wangu.
Okay.
Tuko pia na yuko wapi yule? Yuko wapi yule? Ule pale.
Okay.
Wale wawili.
Okay.
Wewe Ashigiriri.
Wale wako sehemu gani wale?
Wewe njoo mwanangu.
Yes, tuko na hawa Hash Grill, sio? Yes.
Kuna Ashigiriri hapa.
Aha.
Hao ndio wamenilisha, wamenifikisha. Chakula, vinywaji, juisi, maji, yani chakula vyote.
Aha.
Yani nguvu niliyo nayo kufika hapa ni Ashigiriri.
Sure. Sure.
Anaitwa Hashimi huyo.
Hongera sana.
Alafu pia tuko na hawa ni Tangent. Hao ndio sasa kule Nairobi wanajenga kila kitu. Ukitaka nyumba wanajenga.
Okay.
Ukitaka kuuziwa wanaitwa Tangent. Pia ni wadhamini wetu.
Okay.
So nasema ni asante sana.
Sure.
Asante.
Hongera sana. Kuna mtu wa kawaida anaweza akajiuliza bana, saa uliwezaje tu kutembea kutoka huko?
Daktari pia huyo.
Je, wewe ulikuwa ni mtu wa mazoezi kila siku ama inakuwaje?
Ah, nilifanya blunder bro. Nimeumia sana.
Pole. Nadhani tutaendelea kushare stories kibao.
Haina shida.
Ehe.
Nashukuru sana bro.
Lakini kama unaweza share changamoto ambazo zimetokea kwa njia apart from huo uchovu nini na nini, ni kama changamoto gani ambazo umekutana nazo?
Pale kama kuna mara tuko tunajua hatufai kutembea, imekuwa ni shida sana.
Oh.
Maana ilibidi Tuingia ndani hapa.
Utaingia ndani pale? Haina noma. Baadaye. Chifu. Jimbo linaona kama ina
Hey, yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 001.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.